Ni majira ya saa 11 na dakika 46, Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila anakanyaga ardhi ya parokia ya Iramba. Ikiwa ni katika utaratibu wake wa kichungaji kufanya ziara katika parokia. Na hapa anawashukuru waamini wa parokia hii kwa mapokezi mazuri na kisha akatoa neno kwa waamini hawa.
Sawa jamani? Ndio. Tukikosa amani hata kukutanika kama huku hatutakuwa nako. Unaona? Lakini tukiwa na amani tutakutana, tutacheza. Naona na Bakungu nimewaona wanacheza hapa. Kwa hiyo amani ina matunda mengi sana. Kumbe daima tusali mambo haya yafanyike vizuri na tuwe na amani ya kweli.
Siku inayofuata anaendelea na ziara yake ya kichungaji katika parokia ya Iramba, na hapa anafika katika kigango cha Nyiboko na kupokelewa na waamini na kisha akatoa sakramenti takatifu ya kipaimara. Je, ni ujumbe gani aliotoa kwa waamini wa kigango cha Nyiboko?
Nyinyi ni waimarisha wa kwanza kwenye kigango hiki kipya kilichomaliza kujengwa, na mmesikia historia yake tangu 1914 mpaka leo 2025 ndio tunabariki jengo la kudumu. Naona ni miaka mingi, zaidi ya miaka 100. Sasa kitu hiki sio kitu kidogo. Watu wa upendo, watu wa kuvumiliana, wapatanishi, watu wenye haki, watu wenye huzuni ya dhambi, watu wenye huzuni kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Kwa hiyo mshikamane, nyinyi ni ukoo maalum, ukoo wa Kristo. Kumbe ninafurahi ninapokutana na kundi kubwa la kuliimarisha katika imani ya Kikristo ndani ya Kanisa Katoliki. Kumbe hongereni sana. Tutunze mazingira yetu, tutunze. Kabla hatujafikiria kwamba tujenge shule siku moja hapa, tuwe na miti ya kutosha na wote tuwe walinzi. Miti yetu hiyo isichukuliwe, isiliwe na mifugo. Lazima tugangamane. Anayekuja kulisha wanajulikana, mwenyekiti wa kijiji yupo, na serikali yetu inakazania sana kupanda miti. Tupande miti, ikikua bado watu wataingiza mifugo ile nyasi, lakini tupitishe kwanza miti.
Kama baba na kama babu wa kiroho, hapa akapata wasaa wa kupata mazungumzo mafupi na mtoto huyu. Siku ya tatu ndani ya parokia ya Iramba akafanya ziara ya kichungaji katika kigango cha Majimoto, na hapa pia alitoa sakramenti ya kipaimara kwa waamini.
Bebeni makucha ya Kristo, bebeni sifa ya kuwa Mkristo. Sifa ya kwanza ya shule ya Kristo ni imani. Imani, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mnataraji kufika mbinguni, na kufika mbinguni ni kuishi uzima wa milele, hauji ghafla. Kuishi kwa kupendana, kwa kuvumiliana, kwa kunyenyekeana, kwa kusameheana na kwa kuwa wepesi kwa kusema samahani.
Usifikiri kwamba kusema neno samahani alafu watu wakaanza kusema wewe unasema samahani wewe mwanamke kabisa. Hapana, ni ukomavu. Mila zetu sisi huku ni kukechana tu, kukechana tu. Hamna samaha hapa bwana. Mimi siombe msamaha mwanaume mzima. Hapana, tunaomba msamaha. Kristo mwenyewe ametufundisha. Hawajui wafanyalo uwasamehe. Kuomba msamaha ni sifa yetu. Mume wangu samahani, nimekosea. Kisha mke wangu, tuanze mpya. Baba, mbona kila siku narudi saa 8 za usiku? Vikao vimezidi mno, vikao ni vingi. Hapana, mimi nina haki ya kuishi na wewe. Sasa mume wangu, hii tabia siipendi. Samahani mke wangu. Namwambia samahani mke wangu. Unaomba msamaha, haujadharaulika. Ni sifa ya wewe kupata kipaimara. Unataka kujipatanisha na mwenzako. Na hii ndio iwe ni sifa yetu sisi sote. Uwe watumishi wa wote wanaokubali kujipatanisha na Kristo kwa gharama hata ya kutoa uhai wao, wanaotetea imani, wanaoilinda imani, wanaoieneza imani na wanaoifundisha imani. Nendeni mkafundishe imani yenu, ishini sifa za imani yenu, unyenyekevu, uvumilivu, upatanisho, maisha ya haki yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kuweni wadau wa haki na amani. Muishi haya, hizi sifa hizi, kuwa mtu wa haki unayekubali kutetea haki kwa ajili ya kujenga amani, na wenzako wanapokuja unawatimizia mahitaji yao kama una uwezo, na kama hauna uwezo usilazimishe watu wakuhonge ili ufanye haki yao. Hapana, huo ni wizi. Ishi sifa za kuwa Mkristo. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na sisi tuna imani kabisa kwamba tumepata jeshi kubwa la imani litakalotetea haki ya Mungu na amani duniani kama ilivyo mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Na kisha akatoa hamasa hii.
Kwanza tusali sana, Mwenyezi Mungu asikilize sala zetu, watoto hawa watoto wenu waweze kufikisha hiyo nia. Muwaombee kila mnapokutanika ndani ya jumuiya. Kama mnakusanyika, semeni tu tusali Baba, tusali kwa ajili ya watoto wetu wanaosomea upadri. Tunasali Baba yetu, Salamu Maria, atukuzwe, kwa lengo hilo. Lakini la pili ni kwamba haya mambo yote yanahitaji maandalizi, maandalizi ya kiroho, lakini pia na maandalizi mengine ya kimali, maandalizi ya kihali na mali yanayowezekana tuyafanye kuandaa hilo tukio.
Mapema asubuhi siku ya nne anawasili katika kigango cha Sirori Simba. Hapa anapokelewa na waamini wenye furaha na bashasha, na kisha anaongoza misa takatifu na kuwapatia sakramenti ya kipaimara waamini walioandaliwa na makatekista wetu. Lakini je, aliwaasa nini?
Mko kwenye mazingira mazuri tu hapa, mna bahati, mna zawadi kubwa ya madini. Tumieni njia nzuri za kuchimba madini. Acheni kufanya matambiko ya kuua watu. Acha matambiko ya kuua watu eti upate dhahabu. Ukimuua mtu, umemuua mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Unacheza na nguvu ya Mungu. Utabaki na doa hilo miaka na miaka, litakusumbua tu maishani. Madhara yake hata kama huyapati wewe, yatapatikana kwa watoto na wajukuu, na watu mtasema imekuwaje? Wazee mtasema si yule baba alikuwa anaua watu, nakata wenye masikio makubwa, nakata anaenda kuchimba huko, anapeleka huko kama sadaka. Hapana.
Na siku ya tano Mhashamu Baba Askofu Michael Msonganzila alihitimisha ziara yake ya kichungaji kwa kufanya adhimisho la misa takatifu katika parokia Mama ya Iramba.
Huo ufalme hatuutaki sisi. Maana yake tusitumie madaraka ovyo. Tutumie madaraka kwa kujenga ufalme wa Mungu na jina lake litukuzwe. Tumetoka kwake, tunarudi kwake. Turudi kwake kwa njia ya haki ya Mungu.
Niliyekuletea yaliyojiri katika ziara ya kichungaji ya Mhashamu Baba Askofu katika parokia ya Iramba ni mimi Veronica Modesti kutoka idara ya mawasiliano Jimbo la Musoma. Idara ya Mawasiliano Jimbo Katoliki la Musoma, habari na uinjilishaji.